Ninaitwa Pastor Godfrey Fungo, ni mtumishi wa Mungu, mhubiri wa makongamano ya vijana na wakina mama na mambo mengi tu ya huduma. Lakini sasa nimetengeneza filamu inaitwa Mwanamke Usilie Tena. Kwenye hii filamu mimi ni producer na pia ni executive producer. Na saa hii tunaelekea kuwa na uzinduzi mkubwa sana pale Geita kwenye ukumbi wa Desire pale Geita. Kwa hiyo tutafanya uzinduzi wa hii filamu. Ni filamu ya Mungu, yani filamu ambayo imebezi sana kwenye masuala ya Mungu. Siwezi kusema masuala ya Kikristo, hapana. Ni masuala ya Mungu kwa sababu mtu yoyote anaweza akaangalia filamu hii na akabarikiwa na akajifunza sana.
Wewe kama mchungaji, kwa nini umeamua kuingia kwenye tasnia ya uigizaji?
Unajua kazi kubwa ya mchungaji ni kufikisha ujumbe wa Mungu katika jamii. Yaani kuieleza jamii ni kitu gani ambacho Mungu anataka au Mungu anafanya au Mungu anataka watu wake waishi. Sasa baada ya kuona kwamba wachungaji mara nyingi wanafikisha tu ujumbe kwa kupitia mahubiri majukwaani, nikaona hapana, tunaweza tukawa na njia nyingine ambayo ni yenye very effective, namaanisha kwamba njia ambayo inaweza ikawa na matokeo makubwa zaidi, na nikafikiria kwamba njia ya filamu ni moja ya njia muhimu sana. Na sio filamu tu, pia nimeandika vitabu, lakini kwa mfano kwenye hii filamu nina kitabu kinasema Mwanamke Usilie Tena. Kwa hiyo nimetoa ule ujumbe kutoka kwenye kitabu na nimeuingiza sasa kwenye picha, kwenye video, kwenye filamu, ili watu wengi waweze kupata ujumbe ule ule ambao nimeuandika kwenye kitabu, lakini ule ule ambao ningeweza kuhubiri majukwaani wanaupata sasa kwa njia ya picha na filamu.
Movie ya Mwanamke Usilie Tena imebeba ujumbe gani ndani yake?
Movie ya Mwanamke Usilie Tena ina ujumbe mzito sana. Inaongelea juu ya vilio vikuu vinne vya mwanamke. Unajua mwanamke ndio senta ya maisha. Ukitoa mwanamke hakuna dunia, kwa sababu mwanamke ndio anayezaa dunia, ndio njia pekee ya kuzalisha dunia. Mwanaume anatoka ndani ya mwanamke, mtoto anatoka ndani ya mwanamke. Kwa kuna uadui mkubwa sana kati ya mwanamke na shetani. Na unajua Mungu anamtumia mwanamke, lakini shetani pia anamtumia mwanamke. Huwezi kuiharibu dunia bila mwanamke, na huwezi kuwa na dunia nzuri yenye kufaa bila mwanamke. Kwa mwanamke kwenye hii filamu nimeelezea vilio vikubwa au matatizo makubwa ama changamoto kubwa nne ambazo mwanamke anazipitia. Yaani changamoto ya kwanza, wanawake wanapata shida sana kwenye ndoa. Lakini changamoto ya pili, mwanamke anapata shida na kilio cha watoto, yani watoto, uzao wa mwanamke unamsumbua. Lakini changamoto ya tatu ambayo mwanamke anayo ni kwamba anapata shida sana kwenye eneo la uchumi. Yaani mwanamke ni daraja la pili inapokuja kwenye swala zima la uchumi. Lakini changamoto ya nne ni afya. Wanawake wengi sana ndio wanapata matatizo ya afya, yawe kansa na mengine mengi. Utakuta wanawake ndio waathirika wakubwa. Ndio ujumbe mkuu kwenye filamu ya Mwanamke ni hivi vilio vinne.
Unadhani mapinduzi gani yataweza yakaja kutokana na hii filamu ya Mwanamke Usilie Tena?
Hii filamu ya Mwanamke Usilie Tena ni kubwa. Nafikiri italeta mapinduzi makubwa kwa sababu ni filamu ambayo inaweza kuangaliwa na watu wote. Unaweza kuiweka hapo sebuleni kwako ukiwa na mtoto wako amekaa hapo, baba akiwa amekaa hapo, mama akiwa amekaa hapo, na ni filamu ambayo imejaa mafundisho. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu kwenye filamu utaona maisha ya kawaida ya mwanamke, matatizo ambayo mwanamke anayapitia, utaona nguvu za giza ambavyo vinahusika kwa kiwango kikubwa sana katika matatizo ambayo mwanamke anapitia, lakini utaona Mungu ambavyo anaingilia kati katika mapito au shida za mwanadamu na kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo itakuwa ni movie ambayo italeta mapinduzi makubwa sana kwa sababu imejaa mafundisho.
Labda ni mapungufu yapi ambayo umeona hasa kutoa elimu ukiwa unahubiri na sasa hivi umelenga kabisa kwenye movie?
Watu wengi hawapendi kuhudhuria kanisani. Watu wengi ni wavivu kuhudhuria kanisani. Na wanapokuwa kanisani wanataka kutumia muda mfupi sana wakiwa kanisani. Kwa hiyo ule muda wa kanisani ni mdogo sana kuwafikia watu, lakini namba mbili, unafikia watu wachache sana unapokuwa pale kanisani ukihubiri, hata kama kwenye jukwaa ukihubiri. Lakini naamini kwamba kwa kupitia filamu itakuwa ni rahisi sana kufikisha ujumbe, kwa sababu hata wale wasiopenda kwenda kanisani, wasiopenda kwenda msikitini, kwa vyovyote vile wataiona hii filamu. Lakini niseme tu kwamba nimejaribu njia zote. Nimefanya kwenye mahubiri, nimeandika vitabu na nimeamua sasa kuja kwenye filamu. Kwa hiyo mtu asiponisikia kwa njia ya mahubiri atanisoma kwenye vitabu. Asiponisoma kwenye vitabu basi atanipata kwa njia ya filamu.
Nini watarajie wapenzi na watazamaji wa filamu hii mpya?
Watazamie kuona kitu cha tofauti. Watazamie kupata ujumbe ambao kwanza utawaelimisha.
Lakini pili, utawaburudisha. Lakini tatu, utawasaidia kujua mwanadamu ni nani na hasa mwanamke ni nani. Kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Mwanamke ndio senta ya maisha na tumemzungumzia. Hii ni filamu kubwa, ina part 1 na part 2, lakini inaendelea, inaendelea. Yaani hatujamaliza, hatujaufikisha ujumbe wote, na naamini watu wote watakaoangalia hii filamu part 1 na part 2 watataka kujua part 3 inasema nini. Watataka kujua huko baadaye mwisho utakuwa ni nini. Ni kitu kikubwa. Amini, labda ukose kwa hasara yako. Yaani ukose kuitafuta hii filamu kwa hasara yako mwenyewe. Lakini kama unataka kuelimika, kujifunza, kutambua kwa upana, kupata elimu ambayo ni toshelevu, hii filamu inakupa elimu.
Siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.